Ama nukta ya sita ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamchinja paka au umemuua paka au umemkamata paka au basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utamkamata mwizi wako na atakuogopa. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, utamkamata mchawi wako na ataganda hapo hapo nyumbani kwako na utamkuta asubuhi. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya nane ya sita ya kumwota paka usingizini. Na hii kumgandisha mchawi watu wengi sana wanaipenda, na mimi dawa yake ninayo, lakini siwezi kuwaambieni maana itakuwa ni mtihani. Hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuja alipochezewa na sheitani wakati wa sala yake, Bwana Mtume alimfanya alimhaniki, yani akamkaba hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahasa Bwana Mtume akawa amehisi ile riqa ile nini udenda yani wa mate yake, akahisi ubaridi wa mate yake kwa kile kikabo kile. Tena Bwana Mtume akasema, kama sio kuhofia, kama sio kuheshimu dua ya Mtume ndugu yangu Mtume Suleimani alayhi salam, basi ningemfunga kwenye viguzo vya hapa msikitini, na asubuhi watoto wa hapa wa Madina hii wangekuja kumchezea chezea. Maana yake watoto wangekuja kupiga masinki, wengine hilo hilo sijui nini sijui vile. Lakini kwa sababu Bwana Mtume kaheshimu dua Bwana Mtume Suleimani, akaweza kumwachia katika hali ya namna hiyo. Sasa na mimi nahofia kuwaambieni kwamba niwaelezeni dawa ya kumkamata mchawi aning'inie hapo uani hapo, sasa amekuja kuanga alafu atoki na ipo. Lakini pia mimi naye na hofu vile vile kama alivyohofu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kumwota shetani usingizini, tunasema kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amepata nyama ya paka. Amepata kule mwanzo kwenye nukta ngapi ili tusema anakula nyama ya paka. Sasa hapa umepata tu, hujala hujafanya, lakini umeipata nyama ya paka au umepata mafuta ya paka. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali na utajiri mkubwa kutoka katika pesa zilizoibwa na mwizi. Utapata mali nyingi na utajiri mkubwa kutoka katika pesa zilizoibwa na mwizi. Kuna watu katika